Tungeweza si tulipata goli la kuongoza na tungeweza kuongoza tena, tulipata nafasi nzuri sana ambayo tuliipoteza. Na game kama hii nafasi huwa zinakuwa chache, usipotumia wenzako akitumia basi umehukumiwa.
Mmeadhibiwa mkiwa nyumbani, lakini ilionekana kulikuwa kuna battle kubwa kati ya mchezaji wenu Agrey Morris na Fiston Mayele. Unaweza kuzungumza nini kwenye hili?
Nani na nani?
Agrey Morris na Fiston Mayele, kulikuwa kuna battle kubwa kati yao. Unaweza kuzungumza
Ya, ni kwa sababu wanacheza namba zinazoingiliana. Yaani ukiwa namba 9 maana yake utakutana na namba 5 wa timu pinzani. Hiyo ni automatic. Kwa hiyo ni lazima wawe na bato wao. Ingekuwa labda bato kati ya central defender na attacking midfielder ungesema kuna shida kidogo. Lakini bato kati ya striker na central defender ni kawaida, ndio mpira unavyokuwa.
licha ya kuzidiwa, unaonekana wachezaji wenu Tepsi Evans pamoja na Pascal Msindo wameingia na wameongeza kitu kwenye timu. Azam mnaamini katika mfumo wa vijana sana.
Ya, timu yetu ndio imejengwa katika mfumo huo. Timu yetu imejengwa kwa kuingiza damu changa na kutumia wenye uzoefu. Hayo ndio maisha yetu ya kwenye tangu timu imeanza kuwepo ndio tumeishi maisha hayo.
Fiston Mayele leo amewapachika bao, pengine ilikuwa kama anaenda na timu kwa timu. Hii unaweza kuzungumziaje kwenu?
Ya, ni kama ambavyo amefunga Shabani Juma, ni goli tu. Yaani goli anaweza kufunga mtu yoyote. Yaani goli inatokea nafasi imemkuta nani? Aliyeko kwenye nafasi ndio anafunga huyo, inakuwa ndio imeisha hiyo.
Umeionaje performance ya mwamuzi aliyechezesha mchezo wenu wa leo?
Siwezi comment kwa mabuzi.
Uko tayari kupokea zawadi ya Hassan Bumbuli ambayo amesema atakupatia baada ya ushindi?
Zawadi ya jezi ya namba 17.
Zawadi ya Mbungu.
Ni bahati mbaya sana, alisema baada ya ushindi. Msimu uliopita alipokuja hapa mimi nilimpa jezi kabla mechi haijaanza. Sasa kwa nini anasubiri mwisho? Kwa sababu alikuwa hataki kuitoa. Alikuwa anataka kuitoa angetoa mwanzoni. Ina maana kama tungeshinda sisi asingenipa. Kwa hiyo zawadi ya hivyo sio zawadi.
Upokee, kwa utapokea au upokee?
Sio zawadi hiyo. Sio zawadi hiyo.
Sio zawadi.
Azam mnajipangaje sasa baada ya matokeo haya?
Nini?
Ya, bado msimu unaendelea. Tuna vingi vya kugombania. Ligi inazidi kutopotea, lakini kuna kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada hapo narudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa kwa sababu mchezo unaokuja tarehe 13 na Polisi Tanzania ndio huu ambao uko mbele yetu sasa.
Bumbuli alizungumza kwamba mna tabia ya kufukuzana baada ya matokeo kuwa mabovu. Aliwaomba kwenye hili lisitokee. Labda unaweza kuelewekaje?
Sisi ndo labda na sisi ndo tulimfukuza Antonio Nugaz, sisi ndo tuliwafukuza na wengine wengi. Kwa sababu kama ukiangalia watu kufukuzana, taasisi ziko na tabia hiyo, watu wanafukuzana kila sehemu. Hata yeye asubiri atafukuzwa tu. Walikuwepo wenzake.